On my right niko na Janet, yeye ni ana represent kampuni inaitwa Ogele. Ogele tunaita, mimi binafsi I personally like to call it the YouTube of Africa. It is the next big thing. Na on my left ninaye manager wangu anaitwa Maximilian Rioba. So earlier this month tumefanya signing, nimekuwa niko signed na kampuni ya Ogele ambayo imenisign kwa nia na madhumuni ya kutengeneza moja kati ya filamu kubwa sana this year. Hiyo filamu itaenda kwa jina la Bodies of Influence na Bodies of Influence. Na katika hiyo filamu kutakuwa kuko featured na wasanii tofauti all over Africa, na mimi yours truly nikiwa na represent Tanzania, na kutakuwa kuna wasanii kutoka Southern Africa, kutakuwa kuna msanii mwingine kutoka West Africa, which meaning Nigeria na Ghana, na pia kutakuwa kuna wasanii kutoka Northern Africa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nina represent East Africa, so your best actress in the country atakuwa ana represent East Africa. So the film will be production tunaanza very soon, na the film itakuwa iko shot, sio hapa, tutaishutia huko nchi zingine huko za nje ambazo mpaka sasa hivi bado hatujajua where exactly, lakini we're still going to find out.
Yeah.
So kuhusu Ogele, I will leave it to Janet, ataongea yote ambayo atahitaji kuongea, na
Janet nani?
Janet Mwasuka.
I think pretty much nahisi nimemaliza, au kuna lingine ambalo nimesahau?
Yeah.
Before Wema hakuja. Rudia tena jina la filamu.
Jina la filamu litaitwa Bodies of Influence.
When will the production start?
Bodies.
Wanawake matajiri, na wewe ni miongoni mwa watu ambao Kim Kardashian unampenda na mara nyingi umekuwa like ukifananishwa naye.
Ndio. Nampenda sana. Ndio.
How worth are you?
Oh, what's my worth?
Yeah.
You need to check that out.
Google me.
That's for you to find out. That's for you to find out. Yeah, sidhani kama amewahi kukaa akapiga hizo hesabu.
Hivi sijawahi. Labda inabidi ni consider.
Okay, mpaka lini labda ukisha consider?
Yeah, we will do that. Tutawaambia, tutaitisha press
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu.
conference ya Wema.
I mean, no, mwisho wa mwaka huu, sorry.
We'll have a press conference ya network.
Yes, I think by mwisho wa mwaka huu nitakuwa tayari nimeshajua. Nitakuwa na nimeingiza ingiza vihela vingi.
Ogele money.
Tutakuwa na press conference ya hesabu ya net worth. Yeah. Any other question?
Next question?
Yes, naitwa Haridi natokea Extra Media.
Ndio.
Swali langu moja kwa moja lipo kwa Wema. Kupitia tuzo yako ulioshinda ile ya Hollywood Prestigious, nitaka kujua kwamba kitu gani labda kimeendelea kutoka pale baada labda kuna collaboration labda zinatokea, labda utakuwa unafanya, maana tumeona kimya. Alafu swali la pili ni kuhusiana na Wema Sepetu liquid nuts zile zako zile.
Zipi?
Wema Sepetu liquid nuts. I mean Kiss.
Hapana.
Kiss by Wema.
Kiss by Wema, yes.
Ah, liquid matte.
Yeah.
Liquid matte tulishamalizaga huo mzigo na sikuendaga kuchukua tena. Kiss by Wema iliishiaga hapo. And kuhusu collaboration, of course mimi my dream is one day kuwa featured kwenye movie ya Hollywood. Yaani nisingependa niishie hapa, na ndio maana nahangaika sana kutafuta connection. Nikipata loophole yoyote I would go for it, kwa sababu kiukweli nimechoka kustick na Tanzania. My aim na my goal is kuwa out there. That's the point of me being an actress. Kwa hiyo sitotaka acting career yangu iishie tu Tanzania, na ndio maana hata kwenye kujipenyeza penyeza hapa na pale I would love to go for it. Kwa hiyo lengo langu bado liko pale, that is my motive, that is what I long for. So inshallah I will one day have a Hollywood movie.
Lakini kumekuwa na
Ulize swali kuhusiana na hapa Bongo kuna wasanii.
Labda utoe sauti kidogo, maana inawezekana kuna mtu ana swali kama hilo asije akalirudia.
Hapa Bongo kuna wasanii wengi wa kike, wa kiume, lakini nini ambacho mmekiona unique kwa Wema mpaka mmeamua kumchagua yeye na aweze kuiwakilisha Afrika Mashariki?
Asante sana kwa swali. So kwanza kabisa nitakwambia kama unavyojua Ogele ni platform, user generated platform, sawa? Tunaweka content mbalimbali. Ila Wema Sepetu, why Wema Sepetu? Kwa sababu she's one of the biggest Tanzanian stars.
Na kwa sababu ndo tumeanza kuventure kwenye Tanzania, tumeanza na Wema Sepetu. Tunaamini kwamba wasanii wako wengi sana wakubwa na kuna wengine tayari tumesha sign nao mikataba, ila tu for now kwa sababu Wema Sepetu ndio tunaanza kufanya naye kazi ya Bodies of Influence, ndio maana Wema Sepetu. Lakini I believe wengi wanajua kwamba Wema is a good artist, so I think it's because she's good.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Swali lingine? Yeah.
Okay, naitwa Leila. Ni mara nyingi tumesikia kampuni mpya zikija, ili unaweza ukalijibu manager wa Wema ama Wema mwenyewe. Kampuni mpya zikija kutoka nje huwa zinamtumia sana Wema. Utakumbuka kuna miaka kadhaa Wema ilikuja kampuni inaitwa P kitu hivi ya kuonesha filamu mtandaoni. Wema pia aliwahi kupeleka filamu yake. Lakini pia Wema amekuwa akitumika na kampuni nyingi kutoka nje wakitaja Wema, Wema, Wema. Na mwisho wa siku zinakuwa hizo kazi zinaishia katikati, hatupati maelezo. Why mmewaamini Ogele kwa sasa hivi kwa Wema kuliko mngekaa labda mlikaa muda gani kufikiria kwamba Ogele ni watu sahihi sasa hivi kwa Wema?
Okay, kwa kujazia hapo hapo, sorry. Hata ukijaribu kufuatilia platform ya Ogele kwenye YouTube ile yao ambayo ni Ogele Africa ina subscribers wachache. Kama manager pamoja na Wema tunajua ni mtu mkubwa, ana brand kubwa, lakini pia vitu vyake ambavyo anavizalisha ni vikubwa. Mmewezaje kuamini Ogele ikiwa bado ni wachanga?
Okay, naomba nilijibu hilo.
Yes.
Biashara ni makubaliano. Leo nikipata kiasi fulani cha fedha au nikapata mchongo wa hela nikasema naanzisha biashara, kwa sababu ina followers watatu, haina maana nisifanye biashara, si ndio? Lakini pia tunaangalia growth. Ogele Africa imeanza mwaka 2019, ni juzi tu. Lakini Ogele Africa actually probably ndio platform pekee Afrika au moja kati ya platforms chache Afrika ambazo zinafanya hata biashara yake na New York Stock Exchange. Sijui umenielewa. Ina value kubwa sana. Ogele ingia hata kwenye Wikipedia inatambulika kama YouTube of Africa. Kwa hiyo growth ya Ogele sio ya kuchukulia poa. Na sisi tunaangalia pia katika kukua. Alafu labda kujibu swali lako kwamba mtu akija kufanya na biashara na wewe, cha kwanza unaangalia ni nini anachoku wewe, what's in for you. Kukua au kufeli kwa biashara haina maana kwamba mtu akija leo kutaka kufanya biashara umwambie, "Ah, nyie bana mtafeli kesho kutwa, mimi siwezi kufanya biashara na nyie." Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukuaji wa biashara ni wao wenyewe. Lakini sisi tunaposign mikataba tunahakikisha kwamba hichi kitu kimeenda mbele. Yeah. Yes kaka.
Mimi naitwa Hasbidan kutoka HBTV. Swali langu linaenda straight kwa Wema. Wakati anapata hii project mpya, na imani kwamba ameangalia vitu vingi, aidha kazi zake kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, especially Nigeria na nchi zingine, lakini pia kitu kingine ni mkwanja ambao utaingia kwenye mfuko wa Wema. Nachokiamini ni kwamba kuna pesa kadhaa ambayo utakuwa umeipokea kulingana na hii project. Unawaaminisha watu vipi ya kwamba Bongo Movie inalipa, ndio maana hata Ogele wamekuja kwangu, iwapo kama kuna baadhi ya maneno yanaendelea mitandaoni ya kwamba Wema anachukua matangazo ya waganga, Wema anafanya nini, hii inakuja na picha gani kwako na kwa watu ambao wanatamani kuingia kwenye industry?
Okay.
Naomba alijibu manager wangu.
Narudia tena, tusingekuwa na sababu ya kukaa hapa kuweza kuwaletea kitu ambacho ni mediocre. Okay? Biashara moja haiwezi kuathiri biashara nyingine. Na naomba pia nisisitize kwenye hilo kwamba akaunti ya Instagram ni akaunti ya Wema Sepetu. Wema sio duka, ile sio duka, sio ofisi kwamba unaweza kaenda pale kwamba labda ni ofisi fulani. Ni akaunti yake, ni kama akaunti yangu Max Rioba. Kesho naweza nikampost mtoto wangu, kesho kutwa nikapost kitu kingine. Sio, umenielewa? Kwa hiyo chochote ambacho amekuwa akikifanya haina maana kwamba oh, sasa inabidi hata mikataba yake iwe ya chini kiasi hicho. Sio, unanielewa? Na labda niliclarify hilo. Si kweli kwamba nafikiri pia mmeona wenyewe kwa sababu ile account haiko private. Hivyo vitu vinaendelea kuwepo.
Na pia labda tu ni
Ngoja kidogo nitaendelea. Hivyo vitu si havipo.
Havipo.
Sawa. Ilikuwa ni phase ambayo alikuwa ameamua na akasema jamani, Na alitangaza.
Na nilitangaza actually. Nikasema kwamba hii ni offer. Sasa kama okay fine, kama mtu nimesema kwamba offer kwa wafanyabiashara. Let me just justify that.
Yeah, you can't choose
Na wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kuni approach mimi Wengi wao ndo walikuwa biashara zao ni hizo. Hivi kweli unamwambia kwa sababu wewe ni mganga basi sitaki? No, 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 no. Na nilishasema kwamba kwa wafanya biashara wote. Na pia nilikuwa sio waganga tu peke yake jamani. Nimeposti biashara nyingi sana lakini tu waganga ndo walikuwa wengi. Nisikatai. Na waganga walikuwa wengi yani ninavyokuambieni walikuwa ni wanamiminika. Kuna muda hata una post wao wenyewe Instagram wanafuta post kwa sababu wanasema kwamba oh, sijui labda post imeshaweka sijui iko imekiuka maadili sijui guidelines na nini. Lakini sasa ndio hivyo, mteja mfalme kwa kipindi hicho cha mwezi mzima nilichokuwa nimesema kwamba natoa offer, waganga ndio waliokuwa wanamiminika jamani, nitafanya
Kwa hiyo tumelijibu swali lako.
Pengine labda
Naomba kwanza naomba tuelewane hivi. Number one, tunaongea kuhusu mkataba wa Wema na Ogele. Let's stick to the point.
Sasa hivi tumeshahama kwenye
This is paid for. This is paid for that. For particularly that. Stick to the points. Aha. Next.
Sawa, ningependa kufahamu Ogele ni mkataba wa muda gani? Na pia utakufunga kufanya kazi nyingine za kuigiza?
Hapana. No, hapana. Hawezi kunifunga kufanya na ni mkataba wa kwa sasa hivi ni kwa sababu ya hiyo movie ya Bodies of Influence. Kwa hiyo hawezi kunifunga kufanya kazi zangu nyingine zozote.
Yeah. Any other question?
Hapana, walikuwa wanataka mambo ya waganga.
Naam?
Tulitaka kujua tu kama umenufaika kwa namna moja ama nyingine.
Unasema?
Of course lazima ninufaike. Sasa ningekuwa niko hapa.
Umenufaika na matangazo ya waganga?
Yaani kwamba kunufaika na matangazo ya waganga au kunufaika na Ogele.
Hapana, kaka.
Mimi najua Ogele.
Tunaongea kuhusu Ogele.
Ogele nimenufaika.
Yeah.
Kwa matangazo ya waganga hiyo ilikuwa ni offer. Kwa hiyo kunufaika siwezi kusema sana au vyovyote.
Samahani, kulikuwa kuna swali mtu ameuliza kwamba Ogele ni platform ndogo, subscribers wachache na nini. So Ogele yes, ni mpya 2019 to now, bado ni mpya, lakini our growth is yeah, nywele.
Nywele hizo.